Katika kurasa za Instagram mwanadada FAIZAALLY ambaye ni mzazi mwenza wa Mheshimiwa Sugu ameandika caption moja ndefu ambayo ameiomba serikali. Katika caption yake inasema hivi: nina wazo kama serikali itasikia, wachekeshaji wote wa kiume waache kuvaa nguo za kike, waache makeup, nywele kutoboa pua na kutembea kike, kuchambana kishambenga, yani wachekeshe kwenye uhalisia wao. Watoto wa kiume wadogo wasisukwe na mashuleni spoti ipewe kipaumbele. Watoto wakaze wakiwa wadogo, spoti inafundisha adabu na akili. Alafu hawa ambao wameshaharibikiwa maanisi watembee kwa kujikaza na wavae kiume. Yani kifupi, mwanaume aishi kiume. Haya mambo madogo madogo hatari sana. Watoto wanapokuwa hawatambui baya na zuri, wanafata wanayoyaona kwa matendo kuliko kufundishwa. Huyu ni mwanadada FAIZAALLY ameandika haya katika ukurasa wake wa Instagram, lakini vile vile kuna baadhi ya mashabiki wake wawili watatu wakajaribu kukomenti kwa kusema kila mtu anatafuta ugali kivyake, kuna mambo mengi yanaendelea katika dunia hii, wewe umeyaona hayo tu, acha hizo, mkisha shiba tu mnaposti vitu mnavyotaka. Lakini kuna mwingine akamjibu akamwambia I stand with you, pia akaweka alama ya mikono wa makofi. Lakini kuna mwingine hapa akajibu Dulvani na Joti wapitie notes hizi, na mwingine akaja akajibu shabiki yake mwingine akaandika inabidi kwanza ni kuzoom alafu ni kufananishe na hiyo comment yako, inaonekana na wewe ni wale wale na ndio maana imekuchoma. Lakini kuna mwingine akaja akamjibu huyu jamaa aliyemjibu Faiza, akajibu hamna mtu hapo. Hayo ndo yaliyoandikwa na FAIZAALLY na vile vile kukomentiwa na mashabiki zake. Je, sijui wewe upande wako shabiki wa Nia Media unaonaje alichokisema FAIZAALLY katika kurasa zake za Instagram? Je, kipo sahihi au ameropoka? Hii ni Nia Media tena na tena. Endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu mbalimbali zilizopo katika mitandao ya kijamii.